Kwa ufupi suala, mwanamke amepata mimba ya nje. Maana maana mimba nje sio mimba iko nje na yeye mbali, ile mimba manake haina mwenyewe. Sema lakini fulani ndo amemtia, haina mwenyewe. Hufai kusema hii mimba ni ya fulani.
Fulani.
Kwanza hapa tufahamu, wazazi, mtoto wako asije na mimba ukamuuliza nani alokutia hii mimba.
Kabisa hapana pale. Haram.
Ile mimba amejitia mwenyewe. Ni haramu, ni haramu, ni haramu kumwadhibu, ni haramu. Kwa hiyo maana ni haramu. Ule kijana ukimpeleka polisi kumfunga, umemfunga mtu asostahiki kufungwa.
Kabisa.
Lakini mwenyewe huyu mwanamke amesema ni huyu amemtia mimba, mwenye makosa ni huyu. Jamanini, mimba, umeona mdomo na tabia kuwa na nini? Mate. Unajua mate? Kiormo mnahitaji anchof.
Ancho.
Ayo anchof kumiza haya miziki bahati mbaya. Ushawahi kumiza mate bahati mbaya mpaka upange. Ndio mate huyo fanya nini?
Mwezi.
Jamani, ni manisi mtezo.
Kabisa.
Amevua shuka. Kama nyinyi huvaa sare kama Wahindi, mevua sare. Kuna na suruali ya ndani mevua, mepanua na miguu, kisha timeingia kwa bahati mbaya. Hakuna mimba kuingia bahati mbaya. Sasa hapo mwenye makosa nani? Msichana. La, wamemshika mabarobaro sita saba, wamemkuja nyumbani wakamuingilia binti wakamshika kinguvu, hapo masala mbaya. Lakini binti na mvulana wamefuatana, wakenda wao walipokwenda, mtini ya miti, miula miti, kwenye ndani ya minduku, ndani ya bahari, juu ya mto, shauri yao. Kisha kwa bahati mbaya akanitia mimba. Na wewe mtia mboko. Mwambie na mimi leo hata nikuchape mboko kwa bahati mbaya. Kwa hiyo ni makosa wewe mzazi umtukue mtoto wa watu ende ukamfunge. Ni makosa wewe mzazi umwambie mtoto huyu ameniharibia mtoto wangu, amenitilia mimba. Na ukiangalia katika hadithi, msichana alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, usibtu haddan, mimi nimelazimiwa nipigwe mboko. Mtume akamuuliza, nani alokupa hiyo mimba? Kwani Mtume alikuwa hajui kwamba huyu hii mimba kuna mtu alompa? Lakini haulizi.
Hajauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi.
Mswalieni Mtume.
Allahumma salli ala
Hakuuliza ni nani aloitia hii mimba, na yeye aje afanye nini?
ndio.
Alimwambia, alimuita babake yule mke akamwambia, kaa naye mtoto muangalie vizuri mpaka azae, mpaka anyonyeshe, alee, akimaliza baada ya miaka miwili nileteni mtia damu.
Azae ale
Hakumwambia na nitafikirie babake ya huyu mtoto wa kiume.
Allahumma salli alayhi.
Tumefahamu kwanza hapo.
Naam.
Haya masala yana mwanzo kwanza, ile mimba haifai kuambiwa hii mimba ni ya fulani.
Fulani
Ile mimba ya nani?
ni mwenyewe
Ya mwenyewe. Nani ile mimba ya nani?
ule mwenyewe
Ule mwenyewe mwanamke, haina mwenyewe. Na we mwanamume ni haramu kusema basi mimi nitaiangalia hiyo mimba yangu. Ni haramu ile mimba kuita ni mimba yako.
yako.
Ni haramu, ni haramu, ni haramu. Tena si haramu tu, ni laana
Allahumma salli ala
kuiangalia kama kwamba ni mimba yako, kuiangalia kama manake umekinasibisha kitu nacho si chako.
yako.
Mal'unun man intasaba ila ghairi abawayhi. Mtume swalla sallam alisema vitu viwili, analana anainasibisha na wazazi sio wake, na analana anayekataa kizazi sio chake, na analana anayokinasibisha kizazi si chake.
Allahumma salli ala
Wewe jua huyu si mtoto wangu, ukasema huyu ni wangu, ni laana. Huyu ni wangu, ukasema si wangu, ni laana. Na wewe wajua huyu si wako, ukasema huyu ni wangu, huyu babangu, ni laana.
ni wangu.